Sasa Sport. Mtazamaji wa Sasa Media, karibu katika kipindi cha Sasa Sports. Mimi naitwa Fredrick Swaga, niko na Godlisten Muro. Godlisten Muro, mambo vipi?
Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama kabisa, afya iko vizuri, sijui kwa nini wenyewe Sasa TV.
Uko poa kabisa. Wote tuko vizuri kama unavyotuona hapa, tumekutana tena kwa mara nyingine tena, na leo kubwa tunaenda kuangalia mechi ya Simba dhidi ya Singida ambao wamekipiga jana.
Naam kabisa. Naam,
Tunaona mechi ilikuwa imesubiriwa kwa hamu kubwa na hatimaye imeweza kutoa mshindi ambaye Simba ameweza kushinda kwa matuta kwa magoli 4 dhidi ya 2 dhidi ya Singida Fountain Gate pale Mkwakwani Stadium.
sahihi sahihi. Naam, naam,
Ilikuwa ni mechi ya tofauti na ya namna yake kiukweli.
sahihi.
Labda tuanze na hapo Godlisten Muro, ulionaje mchezo siku ya jana kati ya Singida Fountain Gate dhidi ya Simba mnyama?
Naam, of course. Asante sana Fredi.
Ndio.
Nafikiri ukiachana na nusu fainali ya kwanza ambayo iliuawa ndani ya dakika 90, Young Africans 2 Azam 0.
Ndio.
Nafikiri wapenzi wengi wa soka walifikiri pia mechi ya jana kwa sababu ya madaraja ya hizi timu mbili ingeweza pia ikafa ndani ya dakika 90, lakini sivyo namna ambavyo mchezo wa football unafanya kazi.
Ndio.
Ya mpira wa miguu unafanya kazi katika principles ama kanuni tofauti tofauti sana uwanjani.
Ndio.
Moja wapo ya kanuni hizo ni ile namba 1, kumheshimu mpinzani. Hapa siongelei sheria 17 za mpira kuanzia uwanja mpaka ya mwisho ile ya corner kick ya 17, hapana.
Ndio. Ndio.
Naongelea habari ya kanuni binafsi ambazo zinauongoza mchezo wa soka hasa kwenye eneo la saikolojia na akili ya wachezaji.
Ndio.
Kwa nafikiria kitu ambacho kilitokea katika mchezo wa jana ndio respect yenyewe ya football. So unatazama katika mechi za UEFA, unaona katika jezi za timu mbalimbali UEFA huwa katika bega la kushoto kuna kakitu, nafikiri kama sio kushoto kulia, kuna neno limeandikwa pale respect.
Ndio.
Yaani football, lile boli lenyewe, ule mpira usipouheshimu utakutupa mbali, mithili ya kitu kinapotupwa kutoka kwenye gorofa ya mbali sana ya mnara mrefu.
Ndio.
Lakini pia ukiuheshimu mpira, ukiheshimu lile dude lalodunda dunda kama tufe, litakuheshimu na litakupa maisha mazuri sana. Ndivyo hivyo hata katika unapouheshimu mpira na misingi yake, wapinzani, misingi yako, namna ambavyo unatakiwa utumike ndani ya uwanja, mpira haukupi tu fedha, utakupa na matokeo. Kwa tulichokiona jana ni habari ya kuheshimu mpira wa miguu, sio habari ya kwa nini Simba alishindwa kupata matokeo, sio habari ya Singida alifanikiwa wapi, sio habari ya kwa nini Singida pia alishindwa kupata matokeo dhidi ya Simba.
Ndio.
Ni habari ya football respect, heshima ya mchezo wa football, kwa sababu ni wazi kwa ukubwa na upana wa kikosi cha Simba, hasa kwa usajili huu mkubwa uliofanyika na ile display, kwa maana ya namna ambavyo walionyesha mpira mzuri katika mechi ya Power Dynamo, mabingwa wa Zambia.
Ndio.
Kati ya watu 100 huenda 95 walikuwa na uhakika Simba wangeua mechi. Tena sio tu ndani ya dakika 90, labda ndani ya first half, labda ndani ya dakika 60 za mwanzo za mchezo. Lakini ile football respect, heshima ya football ndio imebeba mambinu, tactics hizo, imebeba mentality, namna ambavyo wachezaji wanafikra kuelekea katika mchezo husika, namna wanabeba mawazo ya mwalimu husika kwenda kwenye mchezo. Kwa hiyo niseme binafsi naweza kusema jana nimeshuhudia battle nyingine ambayo ilikuwa very smart battle kama ile iliyokuwa ya Yanga na Azam, na jana pia ilikuwa kuna battle moja ambao ni ya kiwango cha kiume kweli kweli. Battle smart sana kwa sababu sikuona kila mmoja akimpa mwenzake hata mwanya wa kutema mate, hata mwanya wa kumeza mate, hakukuwa hata na nafasi hiyo. Na hii maana yake ni kwamba kwenye eneo zima la Singida Fountain Gate ambao walionekana ni timu ya pili kwa ubora kwenye mchezo, maana yake second team in the game, ama naweza kuita underdog, sio kwa ubaya, with all due respect, kwa heshima zote na kwa kuheshimu na kitu wanachokifanya, walionekana ndio wa pili kwa ubora kwenye mchezo, wakati Simba Sports ilionekana ndio favorite number 1 kwenye mchezo. Lakini unapoona number 1 kwenye mchezo anapata nyakati ngumu sana kuunlock ama kufungua zile nyakati zake za ushindi, njia za ushindi, maanake ujue yule anayeonekana wa pili kwenye mchezo huenda ameifanya assignment yake ama kazi aliyoipewa kwa kiwango kizuri. Kwa hiyo naweza nikasema natamani tufute sana kauli ya kwa nini Simba alipotea kwenye mchezo, kama mashabiki wengi ambao ukiwasikiliza wamezungumza hivyo, wapenzi wa Simba wengi wamenyoosha kidole kwamba Wanaonekana wao ndo walifeli sana. Lakini niseme kwa mujibu wa heshima ya mpira ilivyo, sio kwamba Simba alifeli sana, ni kwamba Singida Big Stars ambayo haikuonekana favorite kwenye mchezo ilikuwa na mpango kazi mzuri sana dhidi ya Simba Sports. Kwa hiyo unaweza ukaona kwenye eneo la kiungo ambao mimi huwa napenda kuanzia hapo, japo timu zinajengwa kuanzia kwenye eneo la goalkeeping, defenders, viungo, washambuliaji, lakini moja kati ya watu waliifanya kazi yao kwa ubora wa hali ya juu. Nafikiri viungo wa timu zote mbili, japo kwa timu ambayo ilikuwa inaonekana underdog kwenye mchezo Singida Big Stars, discipline yao kubwa sana, nidhamu ya kujilinda, hasa wakiwa nyuma ya mpira, wakiwa wameupoteza mpira. Nafikiri Yusuf Kagoma, Duke Abuya Mkenya na kijana kutoka Togo ambaye alikuwa nahodha wa Association Sportive Vita Club kwa maana Maluf Shakei, walifanya kazi moja best sana siku ya jana. Kwanza wanasema katika ile principles ama kanuni za kujilinda, kuna mojawapo inasema compactness, kwa maana ya namna ambavyo unatakiwa kutengeneza distance ndogo, umbali mdogo kati ya wewe na mwenzako. Nafikiri walifanya kwa kiwango cha juu sana, na ndio maana unaona Simba walipata wakati mgumu sana kupitia eneo la katikati. Na bahati nzuri Simba Sports imekuwa ni timu ambayo kidesturi mashambulizi yao hata kama watapita pembeni, lakini njia yao ya mwisho huwa lazima warudi kati, aidha kwenye ile eneo la zone number 14, ambapo zone number 14 ni kale kaduara cha D kwenye mpinzani wako, kwa sababu uwanja una zoni 18. Sasa kwenye zone number 14 ambapo inasadikika duniani kwa mujibu wa statistics, kwa maana takwimu, ndo zoni inayotengeneza mabao mengi sana. Na Simba ndio zoni wanaoitumia sana, Chama akiwepo, Saido Ntibazonkiza, pale ndipo watapiga pasi za mwisho, labda kwenda katika final third pembeni, ama kwenda ndani, ama kutry ama kufunga kwenye eneo hilo. Sasa hapo ndipo Singida Big Stars watu watatu hawa, Maluf Shakei kwa maana ya kiungo huyu kutoka Togo, Yusuf Kagoma na mwenzao Duke Abuya waliliblock sana lile eneo. Sasa ukipiga mahesabu pia na bwana Abdulmajid Mangalo na BMA Kano ambao defenders walikuwa wanaruka vizuri hewani. Kipindi cha kwanza ilikuwa ngumu sana kwa bwana Jean Baleke Oto, Kibu Dennis, unamwongea Saido Ntibazonkiza pamoja na mwenzao huyu kutoka ligi ya Rwanda kwa maana ya Somba Onana, kuona zile mianya. Sasa ukishafanikiwa kuifunga timu katika eneo la katikati, wakati mwingine huwa timu zingine zinakuwa zina utulivu zaidi, sababu tulishabana eneo la ndani, wewe nenda pembeni, piga cross, tutakuwa tunaokota tunaondoa. Na ndio maana Simba walipiga cross nyingi sana jana, zaidi ya cross 15, lakini hazikuweza kufua dafu kwa sababu Singida walikuwa wanaweza kwenda hewani, lakini mipira inayodondoka ya pili wanaita second balls zinakutana na viungo wao wako karibu zaidi na defense. Kwa hiyo viungo walikuwa wana defend kwa ukaribu zaidi. Kwa hata overloads ikitokea, kwa maana ya Simba kuongezeka namba kubwa kwenye eneo la Singida Big Stars, bado overloads ilikuwa haiwazidi Singida Big Stars kwa sababu bado numerically, kwa maana in terms of numbers, bado walikuwa wanajikuta wana match ama wana uwezo wa kuwa na mtu wa ziada. Ndio maana hata Gadiel Michael pamoja na fullback wa kulia zamani alikuwa KMC Kevin Kijili, bado walikuwa wanaubana uwanja. Na kwa hiyo unaona Singida walikuwa wanashambuliwa, kuna nyakati walikuwa wanakuwa na watu mpaka 7 ndani ya boksi lao, mpaka 8. Ni vigumu sana. Na kwa Simba Sports si timu inayotumia sana mipira ya cross. Ni timu ambayo inacheza kwenye open play, tunataka tufike, tupige pasi fupi, tuingie kwenye box, tufunge mabao ambayo yako comfortable zaidi. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo nafikiri Mwalimu Hansi na msaidizi wake ambao ni kocha anamwamini na anamkubali sana, Mwalimu Matias Lule, zamani akiwa Mbeya City, kocha huyu Mganda, walifanya assignment nzuri sana kuifunga Simba katika eneo la mwisho la Simba. Lakini hata Simba pia wao walifanya kazi kubwa sana pia kuhakikisha pia madhara makubwa hayafiki kwenye lango lao, kwa sababu unapoigusa Singida Big Stars unaongelea pia ni timu ambayo ilikuwa na watu ambao wana creativity kubwa. Moja ya kati ya watu ambao wamefanya ubunifu mkubwa sana jana alikuwa ni kijana ambaye alikuwa Young Africans, kwa maana Dickson Ambundo. Alifanya flicks nyingi sana, alitengeneza nyakati ngumu sana kwa safu ya ulinzi ya Simba. Lakini pia Simba Sports nao pia walifanya kazi yao kwa wakati, walirudi kwa wakati, hasa defenders wawili hawa kwa maana ya Inonga pamoja na Che Malone Fondoh, bado pia walikuwa wanatengeneza nyakati ngumu sana kwa Singida Big Stars kutowasogelea kwa ukaribu. Lakini by the way, battles nyingi ambazo zimefanyika jana, binafsi mimi niliridhika nazo, kwa sababu kama utasema Singida Big Stars kwa muda mrefu sana wa mchezo walikaa nyuma, japo walipokuwa wakitoka wakitegea, na nafikiri jana walikuwa wanategea sana counter attacks, japo Kevin Kijili alikuwa anafanya movement mbili tatu kukimbia sana, lakini bado alikutana na wakati mwingine ugumu wa viungo wa Simba wa ulinzi Na defenders wa pembeni, defenders wa kati. Kwa hiyo nafikiri hiyo ilikuwa ni nyakati bora. Lakini kingine ambacho nikiona pia positive kwa Singida Big Stars kwa jana ambacho kiliwapa ugumu Simba ni kuwa pia na golikipa kiongozi wa kiwango cha ushindani Beno Kakolanya ambaye pia aliitumikia Simba Sports. Unapokuwa na golikipa ambaye ana uzoefu mkubwa kwenye mechi za ushindani, huwa ni faida kubwa tu, sio kwenye goli lenu, hata arrangement ya defense, namna unavyoipanga safu ya ulinzi, namna ambavyo unaipanga timu nzima kujilinda. Ukiwa na golikipa ambaye ni kiongozi uwanjani ama ana uzoefu mkubwa wa mechi za ushindani, huwa ni factor moja rahisi sana. Unaona hata Young Africans wanavyofaidika wakiwa na GDR, Simba Sports akiwa Manula nyakati nyingi sana, unaona the way anavyokuwa na ile leadership nzuri, timu inakuwa katika best performance. Kwa hiyo naweza kusema mpaka ilipofika hatua ya matuta ambayo ndio ilienda kubadilisha kila aina ya kitu katika mchezo husika, ndio uliona tofauti ya mchezo. Lakini ndani ya uwanja mabadiliko yamefanyika mengi. Simba, Moses Phiri aliingia, Boko aliingia, Fabrice Luamba Ngoma aliingia,
Fabrice Ngoma, Miquissone
Luis Miquissone, lakini bado si unaona hakukuwa na kingine kipya, japo hakuweza kuzaa matunda kwa sababu Singida Big Stars walichofaidika nacho ni kuendelea kuishi kwenye tactics za mwalimu bila kujalisha mabadiliko mangapi yanafanyika kwa wapinzani wetu.
hakuweza kuzaa matunda ya magoli.
That's very positive unachoweza kusema kuhusu Singida Big Stars. Kwa hiyo
Lakini Muro, hapo hapo kabla hujaenda mbali, moja ya malalamiko ya mashabiki wa Simba wanadai labda kutokuwepo kwa Chama kulichangia vile vile kutokupata matokeo kwa haraka. Lakini wengine wamekuwa wakilalamika wakisema kwamba kocha wa Simba Robertinho kwamba ana wachezaji wengi professional ambao labda wamemzidi sijui niseme uwezo au kiwango, ameshindwa kuwatumia vizuri katika mechi ya jana. Umeona? Labda wewe kwa hili umeliona vipi katika hili?
Hapana, nafikiri mimi niko tofauti nao wote hao kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo Fred huwa anaviamini sana kwenye namna mimi ninavyofuatilia mchezo wa soka, naamini mashabiki ni watu wenye akili timamu, wanafahamu na wanatamani kushinda. Lakini kocha anapozungumza ama kocha anapokuwa kwenye utendaji wake wa kazi ni vitu ambavyo mimi naviheshimu sana, kwa sababu nimeshakutana na makocha nikazungumza nao vitu tofauti tofauti, nikagundua tunahitaji kujifunza zaidi kwa makocha kuliko namna tunavyowasakama na kuwalalamikia. Wanautazama mpira kwenye jicho la tofauti. Unajua mshabiki hisia zake ziko connected na mchezo.
Mchezo ya.
Yaani shabiki anaangalia mpira ulipo, ila kocha, naam, kocha anaangalia mstatili mzima wa uwanja, football pitch ilivyo.
Angalia ile kiufundi ile.
Anaangalia nini kuna mapungufu, wapi nirekebishe, wapi nipaongeze, wapi papungue. Kwa kocha Robertinho jana alikuwa na jukumu moja tu, kama huwezi amini. Kama kuna watu waliutarajia mchezo mzuri, yes, ni shabiki anatamani aone kitu kizuri. Kuna mtu alishuhudia mechi ishe dakika 90 anatamani hivyo, ni shabiki, huwezi ukampinga. Lakini jana kilichokuwa kinahitajika ni kuvuka kwenda kwenye hatua ya pili na amefanikiwa.
Fanikiwa.
What's wrong about Robertinho? Hakuna kitu ambacho ni tofauti na kibaya kwake.
Licha kwamba hajafanikiwa kuvuka kwa magoli ya kawaida mpaka magoli ya matuta.
Lakini sheria zinatueleza kwamba ikishafikia mechi ya ngao ya hisani ikifika katika hatua ya dakika 90, sawa na ilivyokuwa mashindano ya FA, kinachofuata itakuwa ni penalty. Kwa hiyo kama ni vitu viko ndani ya sheria na vinahesabika kwamba ni vitu ambavyo vinaweza vikatengeneza utofauti wa timu mbili, hakukuwa na kitu ambacho ni kibaya zaidi sana tu ni ile matarajio kwamba kwa sababu sisi ni favorite kwenye mchezo, tunapaswa tuvuke ndani ya muda wa kawaida wa mchezo. Bado naweza nasema sio sahihi sana, kwa sababu kitu kikubwa unachokiangalia ni wewe unatamani uvuke kwa mpira mzuri ama uvuke kwa matokeo ambayo yanapatikana katika mchezo husika. Kwa hiyo kuna wakati, sio nyakati zote utapata mchezo mzuri na matokeo mazuri kwa wakati mmoja. Kuna nyakati unaweza kuwa na mchezo wa kawaida usio wa kuvutia sana, lakini ukavuka kwenye stage inayofuata. Na hiyo wakati mwingine walimu wengi, sasa nikwambie kitu kimoja, walimu wengi si wafuasi sana wa kukuridhisha wewe alafu nipoteze mchezo.
Ndio.
Ni wafuasi wa nivuke kwanza kwenye malengo alafu baadaye ndo niandae mpango kazi mzuri. Lakini nafikiri hakuwa na mpango kazi mbaya, kwa sababu hata wakati ambapo Kibu Dennis alianza mechi ile ya Power Dynamo, alafu jana kaanza na Jean Baleke, mashabiki walimtaka pia Baleke acheze, mbona haanzi? Si alicheza? Kibu si alicheza? Chama hakuwepo kwa sababu ya adhabu. Na wakati mwingine Moses Phiri alicheza pia, Miquissone alicheza, si ndio?
Na hata Moses Phiri alicheza, ambaye walikuwa namna ya kumuona kwa muda mrefu. Yes.
Lakini mwisho wa siku mimi ninachokiamini wakati mwingine ukishaona tunaanza kuimba jina la mchezaji mmoja once upopitia katika nyakati ngumu, kisa ya kutokuwepo kwake, aidha kwa majeraha, aidha adhabu, aidha ya sababu nyingine zote ambazo ni za dharura, maana yake ni kwamba timu inakosa mpango kazi wa pili, timu inakosa plan B.
Okay.
Majirani zao si mara kwa mara tumekuwa tukimuona Aziz Ki anaanzia nje.
Ndio.
Kuna nyakati Faisali wakati anasumbua msimu uliopita, si alikuwa nje?
Ndio.
Timu ilikuwa inapata matokeo haipati?
Inapata.
Ilipata matokeo. Kwa hiyo mimi huwa naamini sana katika kuamini timu iundwe kwa kundi la wachezaji ambao wanapatikana kwa wakati husika. Sio katika nyakati ambazo tutamkosa huyu, jahazi letu tutakuwa tunaangalia linavuja sehemu gani. Nafikiri Chama ni best katika kiwango chake.
Ndio.
Na namheshimu, amefanya mambo makubwa, anaufanya mpira mgumu kuwa rahisi, kuonekana ni kitu cha kawaida sana.
Ndio.
Lakini sitaki kuamini kukosekana Chama katika mchezo ule ndo kuliua mechi kwa upande wa Simba.
Ndio.
Ninachotaka kukiamini ni kwamba hata Chama angecheza kwenye mchezo wa jana, bado plani nzuri ya Singida Big Stars kuelekea kwa Simba Sports ndo ilikuwa best ambayo ilikuwa inatengeneza ugumu huo ambao wanafikiri maisha yangekuwa rahisi kiasi hicho. Kwa hiyo tu respect mchezo wa soka kwa kuamini kila mpinzani anakuja kwa plani ambayo anapima weight yako, wewe ni Simba, nitakuja na plani.
Anakuwa amejiandaa.
Na ndio maana Singida, kama unakumbuka, jana mtu aliyekuwa isolated walimtenga mtu mmoja tu, Steka Francis Kazadi Kasengu, ambaye ndo alitengwa peke yake. Ndio maana unaona kuna wakati wakidefend wanakuwa na mabeki watano Singida Big Stars, maana yake Kagoma anashuka chini kabisa, wanakuwa watano. Mbele wanakuwa wanaume wanne, juu anabaki mtu mmoja. Hiyo ni discipline ya kuangalia weight ya mpinzani wangu ni kubwa kiasi gani na mimi niende kwa ubora kiasi gani.
Ndio.
Kwa mbinu za makocha wa Singida Big Stars dhidi ya ubora wa Simba Sports, nafikiri ndicho kitu ambacho kitengeneza difference jana.
Muro, tukielekea mwishoni, Simba amefanikiwa kwenda hatua ya fainali.
Naam. Naam.
Tutegemee mchezo wa namna gani kutoka kwa Simba na kipi labda aboreshe au arekebishe ili aweze kupata matokeo ya haraka? Lakini vile vile katika mchezo wa mpira inaweza ikatokea yale yale yaliyotokea katika mchezo wa kuelekea fainali.
Sasa
Labda kipi ambacho unahisi kiweze kiboreshwe au tutegemee mchezo wa namna gani kutoka kwa Simba Sports Club kuelekea katika mchezo wa fainali?
yeah, sasa moja kati ya vitu ambavyo wakati mwingine ni vigumu kwa makocha wengi wa football.
Ndio.
Unajua kocha akiwa na kikosi cha wachezaji 25, alafu ana wachezaji labda 14 tu ndo bora sana. Unajua kocha anakuwa kwenye wakati rahisi sana wa kupanga kikosi chake, kwa sababu anajua hapa sina ukinzani sana kutokana na viwango vya wachezaji wangu.
Ndio. Na tukumbuke vile vile katika mchezo huu wa fainali Chama atakuwepo ndani kwa sababu adhabu yake ameshaimaliza.
Na very sure. Very sure.
Yeah.
Sasa kocha anapokuwa na kundi la wachezaji wenye quality nzuri ama eneo karibiana kwa ubora na alafu ya daraja zuri zaidi, makocha wengi sana wanakuwa katika wakati mgumu, wasikwambie mtu.
Ndio.
Sasa viongozi matajiri wanaweza wakasajili kwa kiwango wanachotaka wao, kwa uwezo wanaotaka wao, lakini ikafika katika lile eneo la mwalimu kufanya selection yake, machaguzi ya kikosi yakampa wakati mgumu sana. Lakini kwa kiwango cha Robertinho, kwa kiwango cha benchi la ufundi kina Kadena wako pale ndani, sio wakati mgumu sana, kwa sababu benchi ya ufundi sio mtu mmoja anayefikiria. Ana makocha wasaidizi, ana makocha wa viungo, ana makocha wa sayansi ya mpira.
Kwa hiyo hafanyi maamuzi peke yake, anashauriana na benchi zima la ufundi.
Hafanyi maamuzi peke yake. Yes, kwenye viwanja vya mazoezi mpaka unamwona Kibu anaanza, Saido anaanza, sijui Chama yuko ndani, ni mawazo ya watu wengi, sio kocha peke yake.
Wengi, yes.
Sasa kama hivyo ndio fact yenyewe, ndio ukweli wenyewe. Hii maana yake ni nini? Ninachokiona sio kwamba yeye anakosea sana, anatakiwa tu kufanya mabadiliko. Approach yake dhidi ya Young Africans ambao ndo mpinzani wake kwenye mchezo wa fainali ndio kitu pekee ambacho yeye atakitazama. Atatazama ubora wetu tukiwa na mpira, nani tuwe nao best wakati tunashambulia, nani nianze nao best ambao nikiwa na mpira watanipa option nzuri zaidi, nani nianze nao ambao hata tukiwa hatuna mpira watanipa option wakati wa kujilinda. Sababu kuna moment kubwa nne za mchezo wa soka kwa timu yoyote. Moment number 1 ni in possession, kwa maana mkiwa mna umiliki wa mpira, watu wanafanya kazi gani unaoitaka wewe. Je, nataka nifanye expansive game, ni utanue sana uwanja, nina watu hawa wakati nina mpira, it's good. Nina watu ambao watakuwa wanatengeneza nafasi nzuri zaidi, it's good. Moment ya pili ni out of possession. Sina mpira, niko nyuma ya mpira, nafanya nini? Ya tatu tuongelea transition, tumepokenya mpira kwao, tunaenda kwao, tuko na speed na accuracy, kwa maana kasi na usahihi kwa kiasi gani. Wameupokonya, tunarudi kwenye shape kwa urahisi kiasi gani. Moment ya mwisho ni set pieces, mipira ya kutenga. Tutakuwa bora kwa kiwango gani? Ikitokea fouls tumepata kwenda kwao ama wamepata kuja kwetu, tunajilinda vipi na tunashambulia vipi fouls zetu? Vipi kuhusu kona? Kwa haya mambo manne ndio mwalimu mara nyingi anayaangalia against any team. Kwa hiyo vipi ataingia, atakuwa bora vipi, machaguo vipi, ataangalia hizi moment nne, nani wanafiti katika kila moment. Hawa ndo atakuwa kwenda nao.
Okay.
Naam.
Nikushukuru Godlisten Mulo. Mtazamaji wa Sasa Media TV, hii ni Sasa Sports. Nilikuwa na Godlisten Mulo ambaye tulikuwa tunaangalia tathmini ya mechi nzima ya jana kati ya Simba dhidi ya Singida Fountain Gate, ambapo Simba amefanikiwa kwenda hatua ya fainali na Jumapili atakutana na Yanga Africa. Hii ni debi ya Kariakoo bila shaka.
Naam.
Ni mchezo ambao mashabiki wengi wamekuwa wakiusubiri kwa hamu sana kwamba nani ataweza kuondoka na ile ngao ya jamii, na michezo hii yote itachezwa Jumapili pale Mkwakwani Tanga, kati ya Yanga dhidi ya Simba na vile vile kati ya Azam dhidi ya Singida Fountain Gate katika kutafuta mshindi wa tatu. Mimi naitwa Fredrick Swaga, nilikuwa na Godlisten Mulo, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyetu vijavyo. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye. Hii ni Sasa Sport.